أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Tukirudi katika mfululizo wa darasa zetu za tafsiri, baada ya kusimama takriban kwa siku tatu, tulimaliza kusoma misingi minne ya dola ya Kiislamu. Nena dola ya Kiislamu kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani imejengwa juu ya misingi minne. Msingi wa kwanza ni daula ya Mungu, tumenena ni daulatullah, sababu mtawala wa kihakika katika ulimwengu huu tunaoishi ni ule aliyoumba, sababu aliyokiumba kitu ndio anaostahiki kukiendesha. Kwa hivyo ikiwa kama Waislamu sisi tuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo aliyotuumba sisi, twawajibika kwa imani hii ya kumwamini yeye kwamba ni muumbaji wetu, twawajibika kuamini kwamba yeye ndiye mtawala wetu. Huu ndio msingi wa kwanza, niliueleza kwa urefu. Msingi wa pili tukanena ni daulatul insan, pamoja na kwamba serikali ya Kiislamu ni serikali ya Mungu, lakini kipindi hiko hiko ni serikali ya mwanadamu. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja kwamba yeye ndiye mtawala, lakini hakuwa yeye ndio atakayekuwa kuketia kiti awe rais wetu, bali utawala wake auendesha kwetu sisi kupitia mwanadamu. Kwa hivyo dola kama hii inakuwa na sifa ya ubinadamu na hapo hapo ina sifa ya Mungu. Mungu ndiye mtawala, lakini utawala ule wapitia kwa nani? Kwa mwanadamu. Atiu Allaha wa atiu rasula. Wakati unapomtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa wamtii Mungu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndo amekwambia msikilize nani? Huyu, na utawala wangu wapitia kwa huyu. Atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, na watawala wale wanaotawalia mambo yenu. Ziungo hizi ziwili nataka muzihifadhi uzuri sana. Inshallah leo nataka kuzungumza nukta nyingine, lakini kesho ama kesho kutwa ndio tutakuja sasa kuipanga ile dola. Hizi ziungo ziwili ndio zinaozaa mifumo yote sasa ya serikali, kujua namna ya kuzitanganya baina ya hukumatullah na hukumatul Insan, daulatullah na daulatul insan. Tatu, msingi wa tatu tukanena ni daulatul akhlaq. Serikali ya Kiislamu ni serikali imejengwa katika maadili. Maadili ni muhimu sana katika dola ya Kiislamu. Nne, tukanena ni shahadatul umma. Tukaieleza kwa urefu maana ya shahada, yani tukanena ni hudhur, kuwa hadhir. Umma wote wa Kiislamu uwe hadhir, ujishughulishe, kama aya Mwenyezi Mungu atuambia, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Kwa hivyo mtume ndio anatutawali sisi katika dola kupitisha utawala wa Mungu. Kwa hivyo sisi tunakuwa chini ya utawala wa mtume, ndio hiyo wayakuna rasulu alaikum shahida. Lakini katika kipindi ambacho kwamba sisi twatawaliwa na mtumi kama kiongozi wa dola ya Kiislamu, twatarajiwa sisi tuwe hadhir pia, tusimwatie mtumi kila kitu. Ndio mtume Mwenyezi Mungu akatuambia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kwa nini? Litakunu shuhadaa ala nnas, nyinyi muwe ni mashahidi, muwe hadhir kwa wengine na mtume awe hadhir juu yenu. Kwa hivyo mtume ametukua dola katika mikono yake, atuongoza sisi, na sisi kama umma tumeshika dola hini twaisambaza wapi? Ulimwenguni. Ndipo hapo tunakuwa shahadatul umma katika msingi wa nne wa dola ya Kiislamu. Bila hivyo hatuwezi. Ndio yuzi nikapiga mfano wa mge, na mge Warabu wamuita ummu 44, nina maguu 44. Hawezi kutembea bila ya guu moja kutaharaka. Lazima akitaka kupiga haraka hapa paka hapa, lazima maguu yote 44 yafanye nini? Tembee. Na umma uko hivi. Ndio hii maana ya shahadatul umma. Tukitaka maendeleo yoyote kama Waislamu, kama dola, lazima kupigwe hatua kwa pamoja. Mge akikosa kutembea atabaki kichwa chake tu kufanya hiao, kwa huenda kushoto akirudi kuvuli. Kwa maana kukiwa na kiongozi ambaye hako na shahadatul umma, hana support, atagonga huku na huku tu kama kamani ya saa. Tumeona. Lakini hakuna hatua yoyote ambayo kwamba tutaweza kupiga wapi? Mbee. Kwa sababu kupiga hatua mbee ni lazima tukiinua guu tuinue kwa pamoja sute, kuanzia hamali hata mpeaji barabarani, mlinzi, mkulima, mwalimu, daktari, wakili, yani kutoka mtu wa chini kabisa mpaka mtu wa juu kabisa katika umma huu, wote wawe watembea kwa akili moya, kwa ruhu moya, kwa hamasa moya, ndipo pale kutaweza kukamilika kitu chaitwa dola Islamia. Utapatikana ile shahadatul umma. Yule Mwenyezi Mungu akatuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Hii ni misingi nilieleza kwa urefu. Leo nataka kumaliza malengo, ndio tuingie katika kuipanga mtawala ni vipi na bunge huundwa vipi. Kwanza ni muhimu pia tuzungumze, tumepata misingi, sasa tuje kwenye malengo, sababu hii misingi na malengo ndiyo itatusaidia sisi uzuri sana katika kuipanga ile serikali. Wakati tunapoipanga tusikiuke misingi ya dola na tusitoke kwenye malengo ya kiserikali, kwa sababu utawala ni uraibu, utawala ni tatizo, utawala ni ufisadi. Sasa ukitokuwa na malengo matakatifu hauna maana utawala.
Tatoa kwenye mipango, kwa sababu leo lau waangalia kwa insaf na wataka kuyachambua mambo vile yalivyo, wengi wanaopigania utawala katika ulimwengu huu hawapiganii utawala kwa malengo zaidi ya umimi, lakini hakuna ajenda ambazo zamlenga mwanadamu, hakuna. Utakuta ni ajenda ambazo zote za kumgandamiza mwanadamu. Leo Amerika wanaodai wao ndio kitwa cha demokrasia, ikiwa demokrasia ndio mfumo umezotimia waeo uangali wao na binadamu. Amerika imekata masafa marefu, yatumia mabilioni ya dola kwenda kuipeka demokrasia Iraki. Ikiwatangazia watu enda kuwapekea demokrasia wapi? Iraki. Lakini hala iangalieni Iraki jamanini, leo iko wapi demokrasia? Ile ndio demokrasia. Leo imekuwa yatoka siri kadha wa kadha. Juzi wazungumza wachambuzi wa kisiasa kwamba mmoja katika sababu za Amerika kuipiga Iraki na kuingia Iraki ni kuwavuta Tanzimul Qaida, kuwakusanya Iraki. Siri zatolewa sasa. Yani baada ya kupigwa New York na Pentagon 2002 pale, Waamerika walikaa chini kwamba tutafanyaje zita hizi zisiye tena kwetu ndani, kwa sababu wao hawakuzoea zita za ndani. Wao wamezoea watoke ndio kupiga Afghanistani, watoke ndio kupiga Irani, watoke ndio kupiga Iraki. Yani wamezoea zita afa au wao na wao wote nyinyi. Tumefahamiana. Simande wenye kule na kule kwao hakukatiki hata taa. Sasa kulipopigwa iliwatisha mambo yale, ni hatari. Kwa hivyo wakasema kwamba sisi tutukue jeshi tulitupe Iraki. Tukilitupa Iraki jeshi tutakuwa tumetupa nini? Tumeutupia Bin Laden mkate kule. Bin Laden katika hisabu ataona mimi kupanga kuwaua wa Amerika ndani ya Amerika ntabu kwangu, lakini Iraki ni rahisi. Kwa hivyo hata mimi nikawafuate huku, na hapo ndipo atakapo Amerika. Sasa Amerika amewavuta na mukitaamali Tanzimul Qaida yote sasa yao iko wapi? Iko Iraki. Yawaua nani? Wa Amerika na wa Iraki wengi. Tumefahamiana. Utasikia kumepigwa bomu, wa Iraki wamekufa 100, pigwa bomu kufa Amerika watatu. Lakini kila kitu kinachojiri sasa kiko wapi? Kiko ndani ya Iraki. Na Amerika anayekufa Iraki ni Mwamerika gani? Mwanajeshi. Si soko ya Amerika, si hoteli ya Amerika, si garden ya mahala pa kustarehe pa Amerika, ni mwanajeshi ambaye kwamba uketizie saa zote hungoja nini? Hungoja kifo. Hii ndio ajenda ya zita za Iraki ambao juzi wameanza kuitoa. Sasa sitaki kutoka kwenye mada, lakini nakuonesha leo Uislamu na hizi system zinavyokwenda. Lakini ndo uangalie Uislamu ulipokuwa ukipeleka Uislamu, hawa yao hueta demokrasia. Uislamu ulipokuwa ukipeleka Uislamu, dola ya Kiislamu ilipokuwa ikipeka system ya Kiislamu kwenye nchi nyingine, ilikipeka zifo? Atuangalie Angalia nchi zilizotawaliwa na wakoloni yeo, zingine yeo ndo huanza kuendelea yeo, kama kina sisi. Sisi ni watu ambao tumekoloniwa na nchi ambayo kwamba ni nchi yenye bongo, yenye elimu, yenye nini. Ilitupa nini sisi? Uingereza baada ya kututawali Kenya ikatuwata na ndaa zetu na kila kitu, ilitufundisha mambo machache. Simwandia ule mwenye kunena ni tuwe hunena kama wao na hufikiri kama wao tu basi, lakini ile elimu ya kihakika hawakutupa ya uundaji. Lakini Uislamu uangalie kila ulipongia ulipeka nini. Spain mpaka walipokuja kuiangusha wao. Kwa hivyo nini malengo ya dola ya Kiislamu? Tukitaka kuyayua malengo ya dola ya Kiislamu kwa lugha fupi ni malengo ya mitumi. Kwa sababu kama makumbuka tumeasisi nyuma katika suala letu tulipouliza ni nani aliyoleta dola ulimwenguni, tukanena kwa mtazamo wa Kiislamu walioleta dola ni mitume. Kwa hivyo malengo ya dola lazima yatafutwe katika malengo ya nini? Ya utumi. Tukiuliza dola ya Kiislamu ina malengo gani, kwanza tunataka tuulize mitumi wametumilizwa kwa malengo gani? Kwa sababu mitumi waliunda dola kama chombo cha kuwasaidia kutekeleza malengo yao ya utumi. Na vile vile tukijiuliza mitumi wamekuja na malengo gani, twafaa tujiulize mwanadamu kwa nini ameumbwa? Kwa sababu mitumi hawakuya na la zaidi isipokuwa ni kumshika mkono mwanadamu kumfikisha katika lengo ambalo Mwenyezi Mungu amemuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akamwekea malengo. Katika malengo yale aliyomwekea mwanadamu, mwanadamu pamoja na akili kubwa alionayo kinyume na viumbe wengine, alikuja kuonekana hawezi peke yake kufika kwenye yale malengo. Huu ni mtazamo wa mbingu, namna tutakaokuwa na akili, namna tutakavyokujiona tumetimia, lakini imani ya mbingu peke yetu hatuwezi kufika, kwa sababu mbali na kwamba tuna akili kubwa, tuna na hawa kubwa. Mbali kuwa tuna na akili kubwa na elimu nyingi, tuna na umimi mkubwa. Na mara nyingi huenda ikasimama hawa kwa nguo ya akili na ikawa imevaa hoja ya akili, tukawa tufanya mambo kwamba ni akili na ni maendeleo. Weangalia yeo, angaliani mambo mengine yafanyikao ya ulimwengu kwa jina la maendeleo, kwa jina la ustaarabu, ya akili ya uandazimu. Kifuatilia, kuna hii channel ya Dubai haina mambo ya maana mingi. Siku hizi wana program wameianzisha, nimeipenda sana mimi, iwaita Channel 1. Kuna program kuetea ya kusaidia maskini, lakini kabla hawajaeta kusaidia maskini hukuetea kitu. Mathalan, mtu amekwenda kununua sunglass, kuonesha shopping center kule Dubai, amekwenda kununua sunglass shilingi 5,000, 6,000 mpaka 10,000 riali pengine au dinari, sijui ni dirham. Kwa kuonesha mtu amekwenda ameingia amenunua, hairiki na mato wala nini, ataka kushaini tu. Kisha ikimalizika picha ile huikata nusu, wakakuetea picha kijana mbavu huhisabika, hana mkate wa kula. Kisha wakakupigia ile pesa ya sunglass yaweza kumlisha huyu kwa siku ngapi? Na kila siku hueta kitu kingine, kila siku. Kifuatilia hii programu ya Ramadhani wameacha mpaka ya kusomesha vijana ya nini, kisha mwisho kukwambia Akaunti zetu ni hizo, kama unataka kusaidia tuma. Nimependezwa sana na vile ile walivyoiunda kumuonesha mwanadamu pesa anazozitumia kipuzi na kwenye mambo yasokuwa na maana, na huku kuna wanadamu wafa, na huku kuna wanadamu wafanya nini? Waangamia. Sasa mimi napenda tu kwa siku moja waweke na watezaji wa boli wanunuliwavo katika ulimwengu wa maendeleo. Ya mtezaji mmoja amenunuliwa kwa senti ngapi? Haya huambiwa ya akili haya, na watu waketizie huyashangilia, na magazeti kurasa tele hutukua mambo haya, kurasa tele, ambao ule ukurasa mmoja wa gazeti lao utapoa nafasi tu kila siku uoneshe watu wafao kuandaa ulimwenguni ni wangapi na ni kina nani ni nini. Hakuna nafasi ile kwenye gazeti. Lakini ukilitukua gazeti lolote la ulimwenguni mahala popote, mwisho karibu kurasa 3-4 ni mambo ya upuzi, kwa jina la akili, kwa jina la maendeleo. Haya maendeleo, hii ni akili ama ni upuzi? Huyu mwanadamu ambao sisi leo ambao ataka kujenga fikra ya secularism, fikra ya kumuondosha Mungu na kuendesha mambo yeye mwenyewe, aweza kutegemeka mwanadamu huyu? Hawezi kutegemeka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, ana lengo na amemwetea mitumi ili wamshike mkono mwanadamu kumfikisha kwenye yale malengo. Tusome katika Suratul Hajj pamoja aya ya 41. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alladhina immakkannahum fil ard aqamu as-salata wa atau az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahau 'anil munkar. Aya hii yatuonesha malengo ya dola ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atuambia wale watu ambao kwamba pindi tunapowamakinisha katika ardhi, alladhina in makkannahum fil ardh, kuwamakinisha, atamkinu fil ardh, kwa maana tunapowapa uwezo, na uwezo ni maana ya utawala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia wakati tunapotawala kama Waislamu, wakati tunapounda dola kama Waislamu, twatakikana tufanye nini? Malengo yetu ni nini katika dola ile? Hapa aya yataja malengo manne. Aqamu salata, kwanza dola ile waitumia katika kusimamisha swala. Pili, waatu zakata, dola ile waitumia katika kutoa zaka. Tatu, wa amaru bil ma'ruf, waitumia dola ile kuamrisha mema. Nne, wanahau anil munkar, waitumia dola ile kukataza munkar. Malengo mangapi? Manne. Tuyafafanue. Nini kusimamisha swala? Kusimamisha swala haimaanishi ili tukipata dola tusimamishe swala, kwa maana tugawanye mbati kwa watu kila kukiadhiniwa wawe huchapa watu kwenda wapi? Misikitini kuswali, kwamba itakuwa kazi ya swala imezie. La, si maana tu dola ijenge misikiti mingi na mikubwa zaidi na ihakikishe kuwayaza watu misikitini kuswali, itakuwa imeze kutekeleza lengo la kwanza. La, iko deep zaidi ya hapo. Sala yamaanisha fungamano kati ya mwanadamu na Mungu, fungamano. Na ndio zile hadithi zinazotuambia as-salatu mi'rajul mu'min, Ukitaka kuzungumza na Mungu, ukitaka kuwasiliana na Mungu, chombo cha kuwasiliana mobile, ukitaka faxi, ukitaka nini, ni swala. Swala ndipo mahala peke yake wazungumza na Mungu moja kwa moja bila ya wasita, bila ya kutia mtu kati. Kwa hivyo dola ya Kiislamu lengo lake la kwanza ni kuisimamisha swala, yani ni kudumisha mawasiliano ya watu na Mungu. Ijenge mawasiliano haya. Na dola haitoweza kuweka mawasiliano kati ya watu na Mungu mpaka mwanzo dola yenyewe iwe na mawasiliano na nani? Na Mungu. Yani iwe ni daulatullah, yoyo iwe ni dola ya Mungu, na yaenda mambo yake kwa Mungu kimungu, iwe itawayea raia wake kwa misingi ya kuwa wako katika mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu. Hii ndiyo maana ya lengo la kwanza, aqamu as-sala. Pili, wa atau zaka, toa zaka. Pia kutoa zaka haitomaanisha dola ingoje Ramadhani kama sisi tulivyo yo, kuangaliwe tena mwenye zaka kusanye kusanye, kupigwe kengele, kupigwe nambia, kutolewe zaka. Na dola ikiwa itafanya mambo haya itakuwa imeweza kufanya malengo ya Kiislamu. La, mambo yako zaidi ya hapo. Zaka ni kama kiungo cha kuhakikisha uadilifu wa kijamii. Zaka ni kama kiungo cha kuifanya dola iwe na mawasiliano na watu. Kama inavyobuni mawasiliano na Mungu, ibuni mawasiliano na nani? Na watu. Sababu aqamu salata tumenena ni kufanya nini? Ni kuweka mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Wa atu zakata ni kuweka mawasiliano na nani? Na watu. Kwa sababu ni daulatullah na ni daulatul insan wakati huo huo. Si dola ya mtu wa kuketi kitini kwisha. Ni dola ambayo kwamba ilomathiliwa kama anavyonena Al-Imamu Ali alayhi salam. Safari moja yuwatembea barabarani akutana na Muyahudi kizere, kizere Muyahudi amepitiwa na umri, Muyahudi si Muislamu, apita akiomba. Imam Ali akamuita ule Muyahudi, akaenda naye mpaka Baitul Mali, awaambia, nyinyi namna gani Sheikh? Huyu alipokuwa na afia yake mmemtumia, leo hana afia, hakuna mwingiliao. Yani huyu alikuwa akilipa kodi, ameishi chini ya dola ya Kiislamu huyu kama dhimmi. Dhimmi ni wale makafiri wanaoishi chini ya utawala wa Kiislamu, wakawa hutoa nini? Jizya, sio? Na katika kutoa ile jizya wana haki zao, dola ya waangalia. Awaambia, vipi huyu mtu apita akidhalilika, Myahudi? Hii kutuonyesha kwamba dola ya Kiislamu ni dola ambayo itakuwa na mawasiliano na watu, na katika kuwasiliana kwake na watu haiangalii dini, haiangalii tabaka, yahakikisha uadilifu umeenea. Na ndio sababu ya kutumilizwa mitume, liyaquma nasu bilqist, ili watu wote waenewe na uadilifu. Ndio maana waatu zaka, kwa maana dola itahakikisha kugawanya mali, sio tajiri abaki tajiri na maskini abaki maskini, bali katika tajiri kila anaposema, ndiye Imam Ali, kila unapoona umetajirika jua kuna haki imezidi kwako, si yako, ilikuwa ya maskini, iko upande wako, yataka itoke irudi kwa ule maskini. Hii ndio malengo ya dola ya Kiislamu. Tatu, wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkar. Ya tatu na ya nne yote taifanya moya. Kwa hivyo ni dola ya kujenga mawasiliano na Mungu, Ni dola ya kujenga mawasiliano na watu, na tunaona malengo yanavyokwenda sambamba na misingi. Daulatullah, daulatul insan. Msingi wa tatu tulinena ni nini? Daulatul akhlaq, sio? Ni dola ya maadili. Ndio hii ni dola wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkar. Ni dola ambayo itasimama katika kusambaza maadili mema na kuondosha mabaya. Hii yote yafupishwa maadili yani. Hii ni aya ya Suratul Hajj yatupa malengo. Tukenda katika aya nyingine ambayo pia tuweza kupata malengo ya dola ya Kiislamu katika Suratul Nur, aya ya 55, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Hii aya Mwenyezi Mungu atuambia ametoa ahdi, wa'di, wa'ada Allah, wale ambao kwamba wana imani katika nyinyi, Mungu atawatawalisha ardhi hii, atawapa dola kama alivyowatawalisha waliotangulia nyuma, na atawamakinishia dini yao, na atawaondoshea hofu baada ya kuwatawalisha, ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu wasimshirikishe. Katika aya hii tupata Qur'ani ya asis malengo haya kwamba enyi mlioamini, mimi Mungu atuambia, mimi nawaahidi nitawapa uwezo katika ardhi, nitawapa dola mkiwa na imani kamili. Dola hii mkiipata, muhakikishe mambo haya. Kwanza, siyadatu dini wal qawanini alilahiyya ala kulli almujtama. Ihakikishe dola kwamba power iko katika dini na kanuni za Mungu, ndio zenye power. Kwa hivyo lengo la kwanza la dola ni kuihakikishia kanuni ya Mwenyezi Mungu, sharia ya Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo ina nguvu za kutawali. Ndio hiyo wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum. Iwe imetawali, imepata umakinifu wa kuendesha mambo ni lipi? Ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na hii maana sheria ya Mwenyezi Mungu ndiyo iwe iko na power. Pili, nashrul amni wal istiqrar. Dola ilete utulivu na amani. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu akawaambia wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilishia ikitawali dola ya Kiislamu, baada ya hofu zitaondoka, zitakuwa ni amani. Kwa hivyo dola ya Kiislamu ni dola inatarajiwa kujenga amani, kuleta amani katika ardhi. Tatu ambao tupata katika aya hii, ikhlasul ibadati lillah, na kuondosha shirki. Kuwa na ikhlas katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuondosha kila sampuli za shirki. Na hayo utayapata mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu atuambia ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Kwa hivyo dola iwe itahakikisha kubuni na kuasisi misingi ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas na kuondosha athari za shirki katika ardhi hii. Haya pia ni malengo, tukiongeza katika yale tuwaweza kuyapata. Zaidi nilivyowaambia, tukua malengo waliokuwa nao mitumi. Mwenyezi Mungu amwambia ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nasi bil haqq. Katika malengo ya dola ni kuja kutatua matatizo wakati watu wanapokhtalifiana. Na hii ndio sababu iliyoleta chombo cha dola, kama tulivyonena nyuma. Tunena kana nasu ummatan wahida, kisha wakakhtalifiana. Walipokhtalifiana Mwenyezi Mungu akaita mitumi, fab'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirina.
Akawateremshia na zitabu hawa mitumi ili wapate kuhukumu kati ya watu kuhusu zile ikhtilafu. Kwa hivyo dola ya Kiislamu ni dola ambayo imekuja na qadha na mahakama. Mbali na utawala wa kisiasa, ina na utawala wa kikoti ambao utakuja kutoa ikhtilafu za watu na kuwahukumu watu wakati wakikosana, wawe na uadilifu. Mtu awe atahisi akiingia kotini ametoka, ima ameshtakiwa kushinda au ameshtakiwa ameshindwa, atatoka usherehekea kama vile walivyokuwa nyuma Waislamu. Aonekana mtu ameingia wakati wa khilafa ya Amirul Mu'minin alayhi salam, ameingia bwana na kesi ya kujepa, kiingia akahukumiwa akatwe mkono, akakatwa mkono, thubutu kesi kukatwa mkono. Akitoka ametoka huimba mashairi, watu wakamuona amefanya wazimu, wakimuuliza nini, mbona wewe wasifu wasema kuna uadilifu zaidi ya huno? Yani mtu atoka kwenye mahakama na yeye amekatwa mkono, lakini asherehekea, asikia raha kwa ule uadilifu alioupata pale ndani ya koti. Hii ndio ile antahkuma baina nasi bilhaq au fahkum baina nasi bilhaq. Na ndipo pale kuna kisa kimoja nimewahi kukitoa kitambo katika madarasa, wakati Imam Ali alipokuwa ni khalifa alijepewa dir'i yake. Dir'i ni zile nguo za zita, zile za chuma. Katika kuzunguka zunguka akampata mmoja Arabi mmoja ulive, akamshika bwana, akamwambia hili ni langu bwana. Akamwambia si lako, ni khalifa. Yani ni kama unene sasa yao Kibaki amenshika jamaa mfano na kitu chake amenjepea. Amewatarajia nini sasa yao? Yaani katika kutembea tembea kwa jamaa ule ile suti ya veo yangu amenijepea ule. Kuna haja ya koti? Imam Ali amemshika ule, amwambia ile dir'i langu, amwambia si lako. Amwambia ni langu bwana, mimi ni huliona alama, akamwambia si lako, shahidi uko wapi? He he he, kukaendewa kotini. Kotini aliyoko kadhi ni Shuraih. Kadhi kiamkuli wa nani? Shuraih. Kaingia watu wawili. Ikiingia kadhi Shuraih amuona Amirul Mu'minin amefanya nini? Ameingia, kasimama mbio mbio kadhi Shuraih, kunani ya Amirul Mu'minin? Imam Ali amwambia usiniamkue mimi Amirul Mu'minin, kama ulivyomuita huyu kwa ina lake na mimi niita kwa ina langu, kwa sababu hapa tuko kotini sasa, lazima kuwe na nini? Na uadilifu. Zeo na nini sasa yao ziweke wapi? Ziweke nde. Kwa hivyo yeye ukimamkua kwa ina lake na mimi utanamkua kwa ina langu. Mimi ukinamkua kwa cheo changu lazima na yeye utamamkua kwa cheo chake. Huo ni uadilifu wa kwanza. Kwa hivyo wakapandishwa zirimbani wote wawili, Kadhi Shuraih hukumu. Aambia taja. Mama Ali asema bwana, mimi nimemshika na huyu uve dir'i yangu. Taban kulingana na misingi ya kikoti ya Kiislamu huwa albayinatu ala almudda'i walilmunkiri alyamin. Anayedai ndo anaweta ushahidi na anayekanusha huwapa yamini. Kwa hivyo anaodai hapa ni nani? Ni Imam Ali ndo anaodai kwamba lile ni lake. Shuraiha amwambia ya Ali, alaka bayina, unao ushahidi? Taban mashahidi wawili waadilifu wawe washuhudie kwamba hili ni lako. Imam Ali amwambia sina wala sina ushahidi. Amwambia basi dir'in la nani? La huyu, sababu wewe kwanza huna ushahidi. Pili, katika Uislamu kuna kaida ya nena aliyadu amaratun ala almulkiya, mkono ni alama ya kumiliki. Mkono ni alama ya kumiliki. Kwa maana sasa yao hii saa mimi niive tayari, yani mkono iko kwenye mkono wangu, Wewe usimamapo ukaniambia hiyo saa yako, wewe ndio unataka utoe dalili, kwa sababu ikiwa yako ilikuwaje kaingia mkononi mwangu? Tumefahamiana. Mimi kuwa iko mkononi mwangu yatosha kuwa dalili hisani ya nani? Wa ila ingelikuwa kila mtu aweza kudai kila kitu chake, ungelikosekana nidhamu ya maisha. Kwa hivyo mujarrad wa kwamba hii jacket ni vee, hii kanzu mvee, hii kofia mvee, hii yatosha kwa dalili hizi zitu zangu. Kwa hivyo mimi sitakiwi dalili kuthibitisha kwamba hii kanzu ni yangu, maadamu ni vee. Wewe utakapokusimama ukanena kanzu hii ni yako, ndio itakubidi uwete nini? Uwete ushahidi. Sasa ukizitukua makaisi kama hizi za kifikihi zote hazimsaidie Imam Ali. Hana ushahidi. Dir'i ulive nani? Ulive huyu bwana. Waliyadu amaratun ala almulkiya. Shuraihi akahukumu kwamba dir'i la ule, na kesi ikamalizika. Ule bwana akitoka nje amfuata Imam Ali amwambia tukua dir'i lako. Amwambia nini? Amwambia hakika nimeamini Uislamu una uadilifu. Mimi raia mdogo wa kawaida nasimama kirimbani na khalifa wa Waislamu katika kesi na namshinda, na mimi ndio niko kwenye batili, yeye huko kwenye, yani mimi na hakika mwizi, mimi mmelijepa hili, na hakika hili mimi mmelijepa, lakini nimetumia ujanja tu wa kifikihi, nimekupatiliza, umeshindwa kuthibitisha kinini kifani, kikanuni umeshinda wewe kuithibitisha ile kesi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu mimi na hakika mimi mwizi na ili dir'i lako. Subhanallah, huu ndio uadilifu wa nini wa Kiislamu. Na ndio hapa Mwenyezi Mungu anapoambia, anaambia ya Daud, inna ja'alnaka fil ardi khalifatan fahkum baina nasi bil haqq. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, tekelezani amana kwa wenyewe. Wa idha hakamtum baina nasi an tahkumu bil adli, na mnapohukumu baina ya watu hakikishani mumehukumu kwa uadilifu. Haya kwa ufupi ndugu zangu ndiyo malengo ya dola ya Kiislamu, na wakati umenifungiza na ninashukuru nimeimaliza hii mada. Kesho insha Allahu Taala tutazungumza ni nani mtawala wa dola ya Kiislamu, sifa zake ni zipi, na hutauliwa au hatauliwi, na ikiwa hutauliwa ni nani anaye mtaua, kisha ni zombo gani ambazo ziko chini yake katika kuendesha dola ya Kiislamu. Haya ndiyo mazungumzo tutakao kuendelea nayo kesho, Mwenyezi Mungu akitupa afya na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. Hii haifanyi kazi? Mchapa huma kweli.